What's good, beautiful people? It's been a while, it's been a long time. Kinoma noma, design kama ni mwamisi ile kinoma, washikaji zangu wa nguvu ambayo right now sasa limekwisha kusanuka na mmefuatilia kinoma noma The Minute TV kwa ajili ya zile ma stories zote mob konki nini ma trending stories na info zote ambazo The Minute TV inakuwa inatisha nazo kinoma noma kupitia pande hizi hapa. Obviously they call me Miss.com, na nikusanue kwamba issue ya msingi sasa hivi ni kusubscribe The Minute TV, halafu bonyeza alama ya kengele ambayo tunaonyesha video ili usanuke kwa kwanza kupata zile info zote kali na mastori yote ambayo yanakuwa yanatisha kinoma noma kupitia pande hizi hapa. Leo kama kinoma noma zimekuwa nyingi hivi, kwani inakuwaje? Sio issue sana, lakini leo kikubwa zaidi ni story ambayo inamhusu videographer pamoja na photographer wa WCB, mainly akiwa anamfanyia kazi bosi wake, CEO wake Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Lukamba. So Lukamba ameingia kwenye headlines mara baada ya kumzungumzia aliyekuwa mzazi, not aliyekuwa mzazi, obviously ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, lakini aliyekuwa mpenzi wake, aliyekuwa mwandani wake. Hapa namzungumzia Zarina Hassan wa Zari, the boss lady mwenye maskani yake kule SA. So Lukamba bwana aliulizwa kuhusiana na ni mwanamke gani ambaye aliwahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, ambapo ikitokea labda amepata nafasi ya kukaa chemba na bosi wake, anaweza kumwambia bwana, bwana huyu mwanamke wako ana 1 2 3 ambacho kinanikera au hakiko sawa. So alipoulizwa hivyo akasema kitu ambacho kiukweli anakizungumzia na kilikuwa kinampa tabu, kinamsumbua ni kutoka kwa Zari the boss lady ambaye alikuwa ni mpenzi wa bosi wake, hususan pale ambapo walikuwa wakisafiri kwenda South Africa. Mwenyewe Lukamba anasema kwamba unajua SA kule kuna baridi sana, hususan asubuhi. So unakuta time ambayo Zari anataka kwenda kazini, kwa sababu Zari anatakiwa kufika kazini saa 2 za asubuhi. So inabidi aamke mapema nini ile labda saa 12. Unajua Zari ni mtu wa mapicha picha na vitu kama hizo, so anamwamsha saa 12 Lukamba, you know, hivyo akishamwamsha like I need pictures. So mambo ya kwanza kupiga picha yanaanza muda huo, baridi kali. So Lukamba inabidi tu avumilie kibarua kisiote nyasi, na picha zinakuwa zinatakiwa mapema kwa sababu lazima mama la mama aposti aendane na muda au vipi eh? So hicho ni kitu ambacho Lukamba anasema kilikuwa kinamdisturb, baridi kali ya SA, lakini mama la mama anataka picha na Lukamba anakuwa hana namna kwa sababu ndo actually ni bosi wake ni Diamond, lakini ukiwa kwa mama pia ni bosi wako, kwa sababu wale pale walikuwa ni kitu kimoja. So hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinamdisturb kutoka kwa Zari the boss lady, na hatimaye ameamua kukiweka wazi. Sasa mimi swali langu liko hivi kwako wewe mdau, wewe unaionaje, is it okay kwake Lukamba kusema huo upande wa Zari the boss lady mara baada ya Diamond na Zari kutokuwa pamoja kimahusiano? Wewe kwako imekaa vipi? Ni sawa kumsema kwamba alikuwa anamsumbua kutaka kupiga picha asubuhi asubuhi na kumsumbua na baridi kali la SA, ama sio sawa? Yaani kwako wewe imekaa vipi? Hebu niambie kwenye comment hapo chini tuende sawa. Lakini pia story nyingine inamhusu Nandy, African Princess mwenyewe ambaye anafanya poa kwenye game ya Bongo Flava right now. So story kubwa ni kuhusiana na Nandy kwenda kwenye show ambayo ilikuwa inafanyika kule Muleba, show ya Fiesta ambayo inajumuisha wasanii wengi wa Bongo Flava wanaotumbuizwa kwa pamoja kuwapa burudani wa Tanzania. Fiesta ni show ambayo inafanyika kila mwaka, we all know that, ambapo ni fursa kwa Watanzania kupata burudani konki kutoka kwa wasanii ambao wanawaona kwenye TV na nini na nini. So ikifika miezi kama hii, Fiesta inawakusanyisha wasanii wote na Watanzania mashabiki kupata burudani konki kupitia concert hiyo ya Fiesta. So kilichotokea ni mara baada ya Nandy kutumbuiza kwenye show hiyo ya Fiesta konki kabisa, akiwa na baba la baba Bill Nenga pale Bugana pale kati nini, watu wakaenjoy nini, mashabiki wakawa na vibe kama lote nini, vibe likawa la size yao kabisa, wakaenjoy. Lakini mara baada ya show hiyo sasa, siku iliyofuata, kama tunavyofahamu kwamba mwanzilishi ama aliyekuwepo pia anaifanyia vizuri zaidi Fiesta, anamzungumzia marehemu Ruge Mutahaba, hatupo naye tena, na alikuwa kwenye mahusiano na Nandy, lakini pia maskani yake ni kule kule Kagera kule, kwao ni maeneo ya jirani. So kilichotokea mara baada ya show kuisha, kukawa kuna ibada ambayo Iliandaliwa na familia kwa ajili ya kumwombea marehemu. So wasanii mbalimbali akiwemo Nandy pia Billnasi, Dogo Janja na wengine wakajumuika kwa pamoja kwenda kwenye nyumba ya milele, kwenye makaburi yale ambayo yako pale nyumbani. Ruge pia likuwemo moja ya kaburi lake likiwa pale nyumbani, wakaenda kufanya hiyo ibada, kuweka maua na vitu kama hivyo. So story kubwa ni Nandy kuonekana analia, umeelewa eh? Nandy alionekana analia kwenye kaburi, lakini mtangazaji kutoka Clouds FM ambaye anaitwa B Dozen akionekana akiwa anamcourage pale, anambembeleza vitu kama hivyo. So maswala yakawa like, hey, hivi inakuwaje Nandy? Jana si ulikuwa huko na Bilnenga, mbona leo unalia hapa kwenye kaburi? Design kama watu wameichukulia kama mbona kama unatuletea bongo movie fulani hivi. Hebu niambie wewe kwako unaonaje? Hebu mimi binafsi kiukweli kabisa naona mbona it's possible, kwa sababu Nandy na marehemu Ruge walikuwa kwenye mahusiano ambayo yalikuwa yameshakuwa mazito kiasi kwamba walikuwa wanakaribia kwenye ndoa, umeelewa? Lakini Nandy akawa amempoteza Ruge wakati ambao alikuwa anamhitaji zaidi. Lakini baada ya hapo maisha mengine lazima yaendelee. Rumor has it kwamba Nandy yuko na Billnass sasa hivi, na hata jukwani performance yao ilikuwa kidogo ya kimahaba mahaba, kitu ambacho kimefanya watu wengi wa doubt kwamba okay, jana ilikuwa hivi, leo unakuja kulilia kwenye kaburi ya marehemu, mbona kama unafiki mwingi hivi? Mimi naona Nandy yuko sawa. Ukifika pale lazima ukumbuke kuna moments ambazo ulispend na marehemu na nini na nini, lakini haiwezi kufanya maisha mengine yasiendelee, au sio eh? Watu nataka muone Nandy analia kila siku, akifika jukwani asitoe vibe la size yako kwa sababu tu eti mtasema 1 2 3 4. Mimi sidhani kama, mimi binafsi sidhani kama ni kitu poa. Maisha mengine yaendeleeni, kuna kila moment inakuwa na viashiria vyake. Yaani hivyo, kwa mfano mlitakaje, labda mlitaka afike pale kaburini alafu acheke? Obviously lazima uwe mnyonge, obviously lazima ukumbuke zile moments. So people, jamani, tusifanye hivyo. Hebu tumwache huyo mtoto sasa hivi kidogo ameanza kutoka vinyamanyama nini, tusimkondeshe basi, au sio eh? Kama yuko kwenye mahusiano na Billnass, go ahead, acha waendelee, lakini akifika kule lazima mkumbuke baby aliyekuwepo wakati huo, unajua vile, kwa sababu lazima mwisho wa siku tuyaache maisha yaendelee. Au unasemaje? Hebu niambie chochote kile ambacho unakifikiria kutokana na hili hapa. Kwako wewe, Nandy kwenda kulia kwenye kaburi la marehemu Ruge ambaye alikuwa mpenzi wake, kwako unaichukuliaje? Ni bongo movie, usanii umekuwa mwingi, ama ni sawa tu kwa sababu yeye pia ni binadamu, she's emotion, sometimes anakumbuka vitu vingi. Kwako wewe unaichukuliaje? Niambie kwenye comment hapo chini tuende sawa. Lakini kikubwa zaidi ni kusihi na nikusisitiza, endelea kupita kwenye social media handles zetu, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Facebook na Twitter ni The Minute TV, lakini Instagram ni theminute.tv. So call me miss.com. Nasomeka hivyo kwa uzuri zaidi. Tukutane next time hapa hapa The Minute TV. Usiache kusubscribe kwa ajili ya zile mastori zote mob na za kijanja, msanue na mshikaji wako pia, au vipi eh? So chukua vyote vya size yako afu tuwe pamoja. Till next time, bye bye.